Mwandamo wa mwezi au Sabato,
Ndio. So haitakikani watu wafanye nini?
Wahukumiane.
Ukitaka kwenda Jumapili, ukitaka kwenda Jumamosi, Monday, Tuesday, ile siku unataka usifanywe nini?
Inakuwa ni sabato yako, ni yako, ni yako, yako, Usiulizwe.
Na kwa nini hawa wana
Kuweni manyani Wadhalilifu.
Wa nini? Kwa sababu walifanya nini?
Waliasi sheria ya Sabato.
Kumbe mtu akiharibu Sabato anakuwa nini?
Anakuwa nyani.
Sijui kama tukiangalia tu hapa nyuma tunaweza ona mkia. Mwalimu. Yaani Qurani na mambo.
Kwa hivyo wachunge wasije wakawa nyani.
Mwalimu wangu. Wachunge hao watu. Mwalimu.
Najua kimeharibika. Kwanza swali limeulizwa hapa, kabla ya Musa Sabato ilikuwepo ama haikuwepo? Yeye badala atuoneshe Sabato, ametuonesha starehe. So leo tuuliza siku sahihi ya ibada ni ipi? Si siku ya starehe. Siku ya starehe mtu unachaguaga mwenyewe hata utastarehe siku gani. So Mungu yeye alistarehe siku ya saba, na maandiko yanasema Sabato ilibadilika, ikubadilika.
Hai,
Twende bi hapo kwa je, kuna haja ya kusema Sabato Jumamosi ama Jumapili ama Jumatatu? Hii mambo ya siku iko na haja. Twende kwa Paulo 2:16 Kolosai. Sikukufanya Mkristo mimi.
Anakuangalia vibaya.
Wakolosai 2:16.
2:16.
Paulo anasema nini?
Wakolosai 2:16.
Anasema Ijumaa ni siku ya biashara. Nani kakuuliza? Sisi hatutaki kujua Ijumaa ni siku ya nini ama nini. Siku zote tunafanya biashara na siku zote tunafanya ibada. Teremka chini.
Basi mtu asiwahukumu nyinyi,
Ndio. Basi mtu asiwa, ukitaka hata kwenda Monday enda. Hata ukitaka siku yako iwe ni Tuesday, hata ukitaka iwe ni Wednesday, mtu asiwahukumu.
Mtu asiwahukumu katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu, washindwe katika jina langu.
Ndio, au vinywaji au tuuliza. Anasema ilibadilishwa. Kwanza Mungu amebadilisha akaweka siku ingine. Kwa nini alibadilisha? Tutaona wapi Mungu kabadilisha? Waibrania 13:8, hiyo mpya.
Waibrania 13:8.
Hapa tunakupatia vitu vimeenda shule, vitu mpya mpya.
Waibrania 13:8.
Alafu mlete mvuli imeandikwa Seventh Day ama Ellen G. White, kwa maana mvua inataka kunyesha. Teremka chini.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Aha. Ndio. Aha. 13:8 Waibrania. Kushika tunamuongezea ingine 9:14 Yohana.
9:14 Yohana Mtakatifu.
Na kuna ile wanafunzi bana, lakini muda upo bado. Tutaenda wanafunzi wakiwa shambani. Teremka chini.
Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Nayo ilikuwa Sabato. Ndio. Yesu anategeza tegeza tope. Hiyo ni kazi. Teremka chini.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyoweza kuona.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, nitia tope juu ya macho.
Twende 16. Wakasema mtu huyu.
Inasema 16.
Aha.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato.
Aha. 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 Kwa nini? Kumbe Yesu alikuwa ashiki nini?
Hashiki Sabato.
Sasa nyinyi mnataka tushike kama nani ikiwa Yesu mwenyewe ashiki? Haya, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Alafu mvua yataka kunyesha.
Haya, sasa naona ni wakati mwingine na ambao Mkristo atauliza swali kwa dakika 3, kisha baadaye akuja ajibiwe na Muislamu. Swali.
Kuweni manyani wadhalilifu.
Wa nini? Kwa sababu walifanya nini?
Waliasi sheria ya Sabato.
Kumbe mtu akiharibu Sabato anakuwa nini?
Anakuwa nyani.
Sijui kama tukiangalia tu hapa nyuma tunaweza ona mkia. Mwalimu. Yaani Qurani na mambo.
Kwa hivyo wachunge wasije wakawa nyani.
Mwalimu wangu. Wachunge hao watu. Mwalimu, Qurani 4:47.
Na Quran 4 Suratul Nisa inasema Bismillahirrahmanirrahim 47.
47. Safi. Vipi? Safi. Safi.
Enyi mliopewa kitabu, amini tuliyoteremsha yanayosadikisha yale yale yaliyo nanyi kabla hatujageuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Hey. Hey. Baba. Hey. Kufanya nini? Baba. Hadi ya nini? Kumbe watu ambao wanaharibu Sabato wanafanyiwa nini?
Kitu ya kwanza wanageuzwa kichwa inaangalia nyuma.
Alafu wanafanyiwa nini?
Tena inasema ama wakuwe manyani.
Baba, manyani nani? Wanaharibu, si ndio?
Naam.
Maliza andiko hapo hapo.
Inaendelea kusema na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
Nini? Nauliza hivi, Sabato ni amri si amri?
Ni amri.
Ni amri si amri?
Ni amri.
Qurani 4 104 154.
454.
Qurani 4 154 kipengele cha cha. Yaani kudini na Waislamu ni wagumu. Kwanza huyu Yusuf na sijui walimpea nini leo. Mwalimu soma.
Inasema 454 na tukaunyanyua kipengele cha inasema na baada ya kutua hiyo miji na vijiji vya Shamu waliambiwa waadhimishe siku ya Jumamosi kwa kuifanya ni siku ya ibada, kwa kuifanya Kwa kuifanya siku ya ibada tu, siku ni si siku ya kufanya kazi,
Safi, aha. Kipengele cha cha. Hapo cha. Aha. Aje. Aha. Safi. Ni nini? Twende. Kumbe Sabato ni siku ya ibada tu, si siku ya kufanya nini?
ya ibada, si siku ya kufanya kazi.
Maliza.
Inaendelea kusema siyo siku ya kufanya kazi.
Baba,
Wakatiatia hila zao, hila zao mpaka ikawa ni siku ya kazi.
kumbe walitia nini? Maliza. Kumbe ilikuwa siku ya kazi baada ya kutia nini?
Hila.
Swali langu ni simple, naomba nijibiwe.
Haya, najua swali limeenda shule na limefika. Bwana asifiwe. Wakristo, Bwana asifiwe. Raha si raha. Waislamu takbir. Hawawezi wakajibu. Mada tamu kweli.
Waende.
2:1 kitabu cha Mwanzo inasemaje?
Inasema ngapi mwalimu?
2:1 Mwanzo.
Kwanza inasema ye basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndiyo. Ehe. Mbingu na nchi zikamalizika. Ndiyo.
Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba kufanya.
Ehe. Ndiyo. Katika siku hiyo Mungu alistarehe, Ndiyo. Na Alafu mwalimu, twende kitabu cha Ibrania. Ile siku ambayo alistarehe ni gani? Soma.